Unaanza kama unavyomuona hapo, yeye anatakiwa ende akaue hivyo vidude vyekundu. Sasa hapo ndo anazunguka kuwatafuta au wekundu. Au wekundu ni majambazi, ndio ametuma hiyo mission kwenda kuwamaliza au wekundu. Au wekundu huyo kule mmoja anajulikana kwa jina la Halloween, huyo anatakiwa yaani au wenye vialama vyekundu juu ya vichwa vyao wanatakiwa wauawe. Huyo amemponyoka, lakini huyo anafuata sehemu ambayo kuna alama nyekundu. Kama unavyoona anashambulia, kama unavyoona hapo kuna gari la petroli na magari mengine mengi ambapo anashambulia zile injini. Kuna huyo kamfuata, amembabua kichwa, amekufa. Sasa hapa inabidi akimbie, atafute upenyo akimbie, kwa sababu ameshamshtukia. Kama unavyoona vidude vyekundu vinamfuata. Sasa kwa hapo kama akitulia, akifika mahala akatulia, vidude vyekundu vinaacha kumfuata na anaendelea na mission ya kwenda kuangamiza. Kama unavyoona ametoka kabisa huko nje ya mji. Sasa ni muda ambao anatakiwa kurudi, kwa sababu hao wekundu wanaonekana kama vile kusimama kuacha kumfuatilia. Inabidi arudi aende kuwaangamiza. Kama unavyoona anawafuata taratibu, anatafuta uelekeo wanapopatikana, anaingia kwenye, anatafuta hili gari ili aweze kuwaingilia kirahisi.
It's an emergency. I need your car.
Kama unaona kialama chekundu hapo kimemruhusu kwenda kuingia kwenye gari, anaingia kwenye gari kwenda kuwatafuta hao wekundu wako wapi. Kama unavyoona hapo anaingia kwenye gari sasa, anaenda kuwasakua hao wekundu wanapatikana katika uelekeo gani. Anaendesha gari kwa spidi tena ovyo ovyo, kwa sababu gari ina spidi sana. Gari idumbukia, hii gari ikigeuka tu nyuma ikawa inverse, huyu jamaa analipuka kwenye gari, kwa kuna uwezekano mkubwa wa kufa. Bahati nzuri gari iko vizuri, hivyo anaenda kuwafuata sasa hao wekundu. Kama unavyoona wekundu wengi wako kule, inabidi aende akafanya pale mashambulizi makali, mashambulizi ya kijentleman. Kama unavyoona sasa anawashambulia kwa akiwa mbali huku, wekundu wako kule, wekundu inabidi wa huku wapo, naona anashambulia hilo gari linalobeba oil, yaani mafuta. Hapo akishambulia hilo gari kwa muda mrefu, utaona hilo gari injini inaungua kwa sababu ya friction inayotolewa na risasi. Kama unavyoona hilo gari limelipuka hapo, anatafuta uelekeo wa kuwafuata hao wengine waliobaki. Hao wengine waliobaki anaweza akawapatia wapi? Sasa ndo anawafuata sasa mwanaume anawafuata, anatafuta uelekeo, anazunguka huku. Hapo inabidi awazunguke ili wasimshtukie, maana wakimshtukia kuuawa kwake kunakuwa virahisi. Sasa ameshaona muda mwafaka wa kuwafuata. Kama unavyoona wekundu wanaonekana pale sehemu ambapo unatoa milio ya risasi na mabomu, inabidi awafuate hao wekundu, anaenda kuwashambulia sasa kama ifuatavyo. Mwanaume anafika anatua, anaanza kufanya mashambulizi. Mwanaume anashika kwenye bushi mashambulizi, anafanya mashambulizi ya kinyama ya kikatili. Kama unavyoona kule risasi zinapungua mpaka utafika muda risasi zitaisha, na risasi zikiisha inabidi mwanaume akimbie, kwa sababu hiyo risasi aliyoshikilia ni risasi yenye uwezo mkubwa wa kutoa risasi 10 per second, yani kila ikiwa sekunde inahesabika zinatoka kwa risasi 10. Na kama unavyoona anamaliza, anamaliza. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata clip nyingi zinazohusiana na gangster, street gangster. Kama unavyoona mwanaume anamaliza hayo mabomu yanaua hapo mmoja anakufa karibu. Subscribe.